Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye.
Shemasi Betson Nestory Joshua alizaliwa tarehe 12 Agosti mwaka 1981 katika kijiji cha Rularo, wilaya ya Karagwe. Wazazi wake ni Bwana Nestor Joshua na Bi Domina Kahangarwa. Shemasi Betson Nestory Joshua alibatizwa tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 1986 katika mtaa wa Rularo, usharika wa Rukole na mchungaji Lameck Kalibwana. Wadhamini wake wa ubatizo ni Bwana Charles Katesibwa na Bi Erika Charles. Shemasi Betson Nestory Joshua alipewa kipaimara na mchungaji Samuel Buchuba tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2007 katika mtaa wa Kigoma mjini, usharika wa Kigoma mjini. Kwa upande wa elimu, Shemasi Betson Nestory Joshua alisoma shule ya msingi Chanya kuanzia mwaka 1990 na kuhitimu mwaka 1996. Mwaka 1997 alijiunga na shule ya sekondari Kigoma na kuhitimu mwaka 2000. Mwaka 2013 alijiunga na chuo cha Biblia Nkwenda na kuhitimu mwaka 2014 Oktoba. Mwaka huo alijiunga na masomo ya teolojia katika chuo kikuu cha kumbukumbu ya Stefano Moshi. Shemasi Betson Nestory Joshua alihitimu na kutunukiwa cheti ngazi ya stashahada. Akiwa chuo kikuu cha kumbukumbu cha Stefano Moshi, alifanya utafiti na kutoa andiko juu ya changamoto za upandaji miti kwa kanisa. Katika kujiandaa na huduma ya uchungaji, Shemasi Betson Nestory Joshua alifanya mazoezi katika usharika wa Lemera chini ya usimamizi wa mchungaji Oscar Samuel. Alimaliza kipindi hicho cha mazoezi kwa mafanikio. Tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2020, usharika wa Rukole, jimbo la Lukajange.
Nimechagua Simoni Petro au Simoni wa Yohana kwa ajili yako. Mtume huyu ambaye ni wa kwanza daima katika Injili zote miongoni mwa mitume 12 wa Bwana Yesu, alikuwa na huruka ya haraka haraka. Wewe ni mpole na unakwenda polepole. Alikuwa mchangamfu. Wewe ni nadra sana hata kuona tabasamu lako. Alikuwa anajipendekeza sana. Sijawahi kuona tabia hiyo katika maisha yako. Alikuwa mwepesi kukosea na mwepesi kujuta na kutubu.
Kwa hiyo mnafanana kidogo. Sasa Bwana Yesu kambana Petro ajibu, amweleze Bwana Yesu ikiwa kweli Petro anampenda Bwana Yesu. Petro anajibu bila kusita, tena kwa kutumia ushahidi wa Yesu mwenyewe. Anasema, wewe wajua, wewe ni Mungu ujuaye yote. Sihitaji kukufanyia lolote kukuhakikishia kwamba nakupenda kuliko ninavyowapenda hawa, kuliko ninavyompenda mama, kuliko ninavyompenda mke wangu, kuliko ninavyowapenda marafiki zangu. Bwana Yesu, nakupenda. Nakupenda wewe Bwana Yesu. Sio kazi rahisi, maana alikuwa anamjibu Mungu ajuaye yote. Bwana Yesu alipomuuliza Petro, haina maana kwamba alikuwa ajui, alikuwa anajua, maana yeye ni Mungu. Na sifa moja ya Mungu ni kwamba Mungu anajua yote. Alijua ndani ya Petro kuna nini, lakini alitaka Petro aseme mwenyewe. Je, nafsini mwako Betson, wajisikia kuwa unampenda Bwana Yesu kuliko hawa wenzako waliokuzunguka? Unasimama kuwa mfano kwa wachungaji wenzako katika kumpenda Bwana Yesu na kumtumikia pasipo kuchoka? Mpendwa Shemasi, napenda uamini kwamba Bwana Yesu anawapenda wanakondoo kuliko anavyokupenda wewe. Kama isingekuwa hivyo, kama angekupenda wewe kuliko wanakondoo, angewatuma wanakondoo waje kukutunza wewe. Njia pekee ya wachungaji kuupata upendo wa Yesu ni wao pia kuwa kondoo bila kuacha uchungaji, kwamba uwe kondoo ili upendwe na Bwana Yesu, na uwe mchungaji uwalishe kondoo ili upendwe na Bwana Yesu zaidi. Ukiwapenda kondoo utapendwa na Bwana Yesu, hakuna mkato. Na ukifanya hivyo, ukawapenda kondoo, ukapendwa na Bwana Yesu, utapendwa pia na kondoo. Upendo wa kondoo kwa mchungaji haulazimishwi, bali hutokana na upendo wa mchungaji kwa kondoo. Ukiwapenda kondoo, kondoo watakupenda. Wasipokupenda, utapendwa na Bwana Yesu aliyekutuma kuwalisha kondoo wake.
Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mbinguni, ujaa na pendo, mimi nafahamu ya kuwa sifai katika kazi na huduma hii ya uchungaji, ili nihubiri utukufu wako na kulisha na kulinda usharika wako. Lakini wewe umeshanichagua kuwa mchungaji na mwalimu wa neno lako, na kundi uhitaji kufundishwa katika mafundisho ya kweli. Kwa hiyo uwe msaidizi wangu, umwagize malaika wako mtakatifu kuwa karibu nami, na wewe ukipenda kuukuza utukufu wako kwa kunituma, si utukufu wangu au wa wengine. Unikirimie neema na fadhili zako zinazopita akili zote, uanze kunijalia kulifahamu vizuri neno lako, na zaidi unipe nguvu kulifuata mimi. Kristo Yesu mwana wa Mungu, mwenye kutoa uzima, mchungaji na askofu wa mioyo yetu, unijalie Roho wako Mtakatifu, yeye afanye kazi pamoja nami, aanze kuzaa ndani yangu hamu na nguvu kwa uwezo wa Mungu. Amen.
Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kupitia dayosisi hii, nikiagizwa na Mungu katika tendo hili, Nakupa huduma takatifu ya uchungaji kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Mungu, Roho Mtakatifu, umshukie huyu mteule wako, apewe huduma takatifu ya uchungaji katika kanisa la Mungu ambalo anakabidhiwa leo hii tunapombandikia mikono yetu. Wale atakao wasamehe dhambi zao wasamehewe, na wale atakao kataa kuwasamehe basi wabaki na dhambi zao. Pokea madaraka ya kuhubiri neno la Mungu na kuhudumia sakramenti takatifu katika usharika utakapopelekwa na mahali popote utakapokuwa. Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mimi Betson Nestory Joshua ninaweka nadhiri ya kuwa mchungaji katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Karagwe, na kwamba ninakubali kuwa hii ni huduma ya wito, na ahidi kujibidisha katika kutimiza wito huu kwa maneno na matendo, ili Mungu apewe utukufu. Kuwa nitahubiri sawasawa neno la Mungu kama lilivyo katika maandiko matakatifu, maungamo na maukiri. Nitahudumia sakramenti takatifu kwa usahihi wake. Kuwa nitalitumikia kanisa kwa uaminifu wote, nikionya na kutafuta kondoo waliopotea, nikisaidia maskini wasiojiweza na wenye huzuni. Kuwa katika kuongoza na kusimamia maisha ya toba, nitatunza siri za wanaotubu na kwa namna yoyote sitamwambia mtu mwingine awaye yote. Kuwa nitakuwa mtii kwa kanisa na wakuu wake kwa moyo wa unyenyekevu, na nitakuwa tayari kutumika popote nitakapotumwa kwa wakati ufaao na usiofaa. Kuwa nitakuwa kielelezo kwa watu wote na kutunza nyumba yangu vema kwa njia ya ibada na kusoma neno la Mungu kila siku. Mbele ya Mungu ajuaye yote, mbele yako Baba Askofu na wachungaji, mbele ya wanadhiri wote na mbele ya usharika huu, mimi naahidi haya yote kwa msaada wa Mungu napenda kuyatimiza kwa ukweli. Ninakumbuka siku ya hukumu itakayofunua haya yote. Amen.
92 kati ya wachungaji walio hai wa Dayosisi ya Karagwe, naye sio mwingine ni mheshimiwa sana Mchungaji Betson Nestory Joshua. Hivi ndivyo tunavyowapata wachungaji katika kanisa la Kilutheri.
Mpaka kuja kufika hatua hii yalikuwa ni mapito mengi, lakini kila hatua Mungu alionekana akinipigania. Ninamshukuru Mungu, kila nilipokuwa na hofu na woga, yeye alinitia nguvu. Nilipokuwa na wasiwasi aliniimarisha. Nilipokata tamaa, yeye alinipa matumaini. Nilipokuwa na hofu na matetemeko na kuhisi kwamba itakuwaje, yeye Mungu alisema niko pamoja nawe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii. Najua wito huu na kazi hii nimepewa na Bwana Yesu mwenyewe. Kwa hiyo furaha yangu ni kwamba Bwana Yesu amenipa kazi, lakini sina la kujisifia. Sifa yangu ni pale nitakapoikamilisha kazi na kumkabidhi Mungu mwenyewe. Baba Askofu, nashukuru kwa hayo, naishukuru dayosisi na nawashukuru wote waliofika hapa leo. Mungu awabariki. Asante sana.
Napenda kumpongeza tena Mchungaji Betson, mchungaji wetu namba 92, kwa Kwa kuifikia siku hii. Hakuwa na uhakika kama atafika, na wote hatukuwa na uhakika kwamba sasa amefika. Wote tunamshukuru Mungu na nikukaribishe sana katika umoja wa wachungaji. Karibu sana. Wewe sasa ni mwenzetu katika ukoo huu wa watu wasioongezeka haraka. Karibu sana. Mchungaji Betson amepangwa usharika wa Nyakatera, jimbo la Mrombo. Niwapongeze sana wazazi kwa mtoto wenu kutunukiwa daraja hili takatifu la huduma ya uchungaji. Mimi sijui kwa nini Mungu amechagua nyumba yenu wazaliwe mkuhani. Sijui. Lakini ninachokiona, mazingira ya kupatikana kwa mchungaji Betson hayana tofauti sana na mazingira alimopatikana Bwana wetu Yesu Kristo kule Nazareti, katika kijiji kidogo kilichodharauliwa sana. Sasa kuilinganisha Nazareti na Ruraro ni kazi kubwa sana, lakini naelewa kwamba katika kijiji kidogo cha Ruraro cha familia hii ya Bwana Nestori amepatikana kuhani. Hili sio jambo dogo sana, kipekee sana, na si kwa sababu ya upendeleo. Watu wote tumezaliwa na mama zetu, si ndio? Nimpongeze sana mama. Mama tumekuwa naye katika programu zetu na hasa kipekee katika urithi wa Ingeborg. Sasa kwa namna ya pekee mchungaji amezaliwa katika familia hii. Napenda nikupongeze sana mama, na niseme pasipo kumung'unya maneno, ni rahisi sana mama kuwa mama na akawa baba. Ni rahisi sana. Si rahisi sana baba kuwa mama akawa baba. Tunajifahamu sisi akina baba, si ndio? Sio rahisi sana. Huyu mama tulipokuwa tukichunguza maisha ya Betson, unajua tunachunguza sana mpaka mambo ya ndani, ndio maana inachukua muda mrefu. Betson alipofika kwetu, kitu cha kwanza kilichonishangaza ni kukuta kijana aliyemaliza kidato cha 4 mwenye daraja la pili, division 2, amekaa kijijini miaka 3, hana mahali pa kwenda. Sio jambo la kawaida, si unafahamu? Sio jambo la kawaida. Baadaye tukatuma wapelelezi wetu kuchunguza, kutuletea taarifa za wazi na za siri. Ndio maana nasema napenda kupongeza sana mama kwa kumlea huyu kijana. Mimi ni mgumu sana kupongeza, si unajua Ukiona nimempongeza ujue kwamba kweli amenigusa kipekee huyu mama kwa kumlea huyu